Baby.
Abe mpenzi.
Na enjoy.
Joe.
Na enjoy. Na enjoy.
Come on.
Enjoy.
Yule mshenzi ananitambia.
Achana naye mpenzi, hana maajabu.
Yule tapeli wa mapenzi hana lolote yule.
Hana maajabu, tulia.
Kwa urembo hata kufikiri. Achana naye, si unaona anakimbia.
Achana naye, hana maajabu yoyote.
Unaona anakimbia ndani. Roho inamuuma.
Huo mtaa
Wenzetu ndani, achana naye.
wa mzee Gayo, eh?
Na bado kazi inaendelea.
Huo mtaa, mtaa wa mzee Gayo, huo mtaa una usela, mtaa wa mzee Gayo, huo mtaa una uzinzi, mtaa wa mzee Gayo, huo mtaa viji mambo bala, kila kukicha matatizo kala, huo mtaa ni kisanga bala, utulivu umeenda likizo hatari. Mzee Gayo dimbani kukinukisha, oh, muone paka na boa yananatisha hatari. Huo mtaa ni vibweka bala, kusha mapenzi kawaida sana. Huo mtaa ni vitimbwi bala, huo mtaa wa mzee Gayo, eh? Huo mtaa, mtaa wa mzee Gayo, huo mtaa,
Homeboy. Mama kwanza. Vipi hapo? Mbona pita pita kwenye pande za watu afu kinyonge kama hivyo umependeza pendeza, hebu ingia ndizi kwanza. Poa vipi ba mdogo, mbona mitaa watu afu umependeza pendeza afu upo kiboya boya tu. Una mali kwanza? Tembea tembea na simu nzuri mtaani kwa watu. Usinichekee boy, sichekeshi ba mdogo, sichekeshi. Sijui unanielewa? Homeboy. Mbona cheka cheka ba mdogo? Unachekesha uongo? Vua shati. Chukua shati ba mdogo, ndakatakata na mapanga, vua shati hilo. Homeboy bwabwa ni. Mbona mtoto wa kiume unavaa shanga? Geuka haraka, vua shati.
eh? Huo mtaa, mtaa wa mzee Gayo, huo mtaa, mtaa wa mzee Gayo, huo mtaa una usela, mtaa wa mzee Gayo.
Nzuri. Samahani kidogo, nataka niongee na wewe.
Nakupa dakika hizi mbili.
Sasa tusimame hapa maana yake huko jua kali. Haina jinsi ulivyo mkali hivi unakaje kwenye jua kali.
Tuingie kwenye mada.
Samahani bana, mimi kukuona tu moyo wangu kuna kitu fulani kimejaa, kimenijaa. Umenielewa sijui. Yaani hapa mtoto nzuri ulivyokuwa umekumbika na basi mimi umeninogea yani mpaka moyoni mwangu.
Tulia kwanza. Hicho ndio ulichokuwa unanisimamishia hapa.
Wewe nisikilize kwanza. Yaani mimi kusema tu kweli, yani mimi nataka niingie magalama kwa ajili yako kwa wewe, jinsi gani ulivyoninogea. Unanielewa? Yaani mimi kusema tu kweli ninakupenda na lengo langu mimi ni kuoe.
Wewe ulivyoniangalia mimi mtu wa kupendwa. Na nimekuambia kwamba natafuta wa kunipenda. Oa, usivamie watu usiowajua.
Hiyo mahani hiyo mimi naweza kukuhudumia kabisa.
We.
Mtoto mkali. Yaani
Yaani ushindwe kujihudumia wewe ukanihudumia mimi inahusu? Na kwanza sijakwambia kwamba nataka kuhudumiwa. Shobo zako tu. Kaka, usione kila mtu anayepita hapa. Sio wengine wa kutongozwa. Yaani kuangalia hata uendani.
simu yangu ile mimi na hii. Halo. 200,000 hiyo tuma kwenye simu yangu. Milioni 30 wewe kwenye akaunti yangu ile. Bwana wewe, yani hapo ndo mimi ndo kuninogea, maana mfukoni umelibaki na hela kidogo. Ndio hivyo, fanya hivyo, hiyo hela hiyo ilete. Ingine nitumie kwenye simu, ingine wape tu hao ni vitu fulani hivi. Wa enjoy enjoy, yani waluke luke, unajua. Yeah. Wewe hela zipo nyingi, tuna zingine zipo mifukoni, huko mifukoni ndipo kweli baki na hela kidogo, lakini zinitoshe, wewe nitumie tu, mimi nataka nitumie na watoto
Pesa zipo hapa au?
Mimi mwenyewe najidega hapa mwanangu.
wazuri.
Wewe unaniibia bana.
Tulia, tulia.
Yaani hata usijali, yani usema tu kweli.
Bosi huyo.
Tulia.
Huyo ni bosi. Wewe ndio basi.
Hapa pesa zipo au unatutega tu?
Yaani sela wewe, yani hata una huruma.
Sasa mimi napita huko nasikia minamba ya mipesa mikubwa mikubwa mingi mingi, afu mimi nazisaka sina, afu nasikia unataja taja tu kizembe tu hapo.
Nisema sela wewe kuharibiana mingo.
Kwa biana mingo, kwa pesa hazipo.
Hakuna hela hapa, mimi nipo kwenye mingo zangu.
Na michongo hela. Kwa hiyo sina tuchukuliaje yani.
Unasema?
Ndezi nini? Hata kwanza kimeo chenyewe.
Hii simu.
Kwanza wewe acha.
Hey, kaka wa bure wewe.
Wewe simu ya Nzegayo hiyo.
Sima mzegea. We boya humo mwenyewe hamna nani
Nikajua nimeokota dodo kwenye
Wewe hakuna hela hapa,
maokoto.
mnazi.
kwani mbona nielewi sela? Wewe mimi sina hela hapa, kuna kwambia niko kwenye mingo zangu.
Tulia, afu tulia. Hamna hela wapi unatamanisha tamanisha afu nakuachaje kiasara hasara.
Yaani sela bwana wewe, yani sela kila siku kunionea mimi tu.
Mani kunibabaisha. Ili ndezi unataja taja mipesa mingi afu kumbe una hata senti 5 ya kupotea kwanza hapa.
Yaani sela wewe ipo siku.
Yaani unataja tu mipesa mipesa sijui milioni ngapi milioni ngapi kumbe una hata senti 5.
Huo mtaa
Ndezi kweli. Boya.
wa mzee Gayo
Wapi sijui mbona ndio.
eh? Huo mtaa, oh, huo mtaa wa mzee Gayo eh? Oh, huo mtaa wa mzee Gayo eh? Huo mtaa, mtaa wa mzee Gayo, huo mtaa,
Mjomba.
Mjomba.
Mbona mnyonge?
Yaani mjomba bwana. Sindani huyo. Ashikiki amenichukulia simu zangu.
Ashikiki huyu tena. Twende huko kwa mjomba.
Mjomba mimi kule siendi.
Twende bwana.
Mjomba mimi siendi. Yaani basi tushukuru Mungu tu vitu alivyovichukua.
Kwa hiyo uko tayari kushukuru Mungu.
Nishashukuru Mungu tayari. Tatafuta ingine.
Yaani mtoto nuksi huyu. Simpendi.
huo mtaa, mtaa wa mzee Gayo, huo mtaa, mtaa wa mzee Gayo, huo mtaa una usela, mtaa wa mzee Gayo, huo mtaa una uzinzi, mtaa wa mzee Gayo, huo mtaa viji mambo bala, kila kukicha matatizo kala,
Kwani yule nani yako?
We dada, umetumwa?
Sijatumwa samani, lakini mi nimeomba nikuulize.
Uliza na kusikiliza.
Naomba kwanza, hebu kwa kitu kikae mbali tu maana naomba niambie yule nani yako?
Yule alikuwa mume wangu, ni ex wangu.
Dada, yani mimi kwa kweli yule nimemchoka. Yani nimemchoka. Unajua maana nimemchoka? Nimemchoka kwa kweli.
Kivipi sielewi.
Umelala naye mwanaume unalala naye kitandani, hajulikani mwanaume nani, hajulikani mwanamke nani. Yaani mmelala kama magogo.
Hey! Kwa hiyo
Yaani mpaka nimeshangaa. Yaani pale nimeshapachoka, yani nitamani tu yani niondoke basi.
we dada, sikuelewi. Siku zote nakuona hapa, hii siku ya ngapi? Na inakuwaje umeona leo au sielewi?
Hapana dadangu, pale mimi nilikuwa na mission maalum. Kwa hiyo yule pale mimi alinikodi, nilikuja pale kwa sababu ya hela. Kwa hiyo alinikodi mimi ananilipa ndani ya hizo siku nilizokuwa naye. Lakini sio poa kabisa.
Hey!
Nimechoka.
Hey!
Yaani nimechoka. Unajua maana nimechoka? Yaani utadhani nipo na mwanamke mwenzangu kitandani. Kwa we acha, yani sielewi kabisa.
Hey! Hey, we dada, nilijua hilo.
Yaani nimechoka.
Mitambo yote mnatamba, sio anakutana nitambia pale nje. Nilijua hilo. Mimi ni mume wangu, nimekaa naye, namjua vizuri, na shangai tena tamba.
Nimechoka.
Hey!
Hapana, we nisaidie.
Majirani! Mtaa wa saba huku nyumba ya pili kimenuka wewe. Hey!
Ala, babu.
Wewe. Mtaa umechangamka sasa. Hey, nilijua.
Yaani huyo kaka hata sielewi yani. Utadhani mwanamke, yani nimelala naye kitandani, utadhani mwanamke nimelala naye.
Hey! Majirani mtaa wa saba. Mko wapi?
Shinda kwa kweli jamani.
Nyumba ya pili hapa kimenuka huku. Hey, nilijua tu. Ana lolote yule.
Achana. Yaani acha.
Nilijua huku. Nakwambia huku kimenuka huku mtaa wa pili. Mitambo yote kumbe hamna lolote. Hey!
Yaani
Wewe. Kwa hiyo naamuaje?
naamua kuondoka, nibebe vitu vyangu tu mimi niondoke.
Hey!
Siwezi, nimechoka, nimechoka kabisa, nimechoka.
Shauri mimi nicheke mimi jamani mwe.
Siwezi kumvumilia mwanaume umelala naye yani. Utadhani mwanamke bwana, he.
Wewe.
Hapana. Yaani utadhani umelala na mwanamke mwenzio kitandani.
Yuko wapi?
Yupo ndani kule nimemwacha.
Aibu. Aibu. Aibu nakwambia.
Kweli aibu, aibu kweli.
Hey, makubwa. Nilijua tu ana lolote yule. Namjua vizuri mwanzo mwisho, yule ni mume wangu, namjua vizuri.
Hai kiboko kweli kweli yani.
Hey, kwa mitambo yuko hey.
Kwani yeye alikuwa analipa? Hapana.
Majirani mtaa saba huku. Nyumba mbili kimenuka huku. Nilijua tu majigambo mengi hamna lolote, namjua vizuri yule.
Nani? Yaani mimi mpaka
Namjua. Hey, mbona kuzimia?
mbona kazi
Hey, aibu. Hey,
mbona?
Kuzimia, mbona kuzimia? Aibu, aibu hiyo. Ana lolote huyo. Aibu.
Mimi niondoke maana.
Wewe. Leta hela zangu hapa.
Hey, aibu.
Hela? Hela gani?
Leta hela zangu bwana.
Hey, aibu.
Nikupe hela au nikakutangaze kule mtaani?
Umezimia leo mara ngapi?
Leta hela zangu.
Sasa chagua moja.
Ana lolote.
Nikupe hela au nikatangaze siri zako huko niendako.
Nipe hela zangu.
Sikupi hata 100, nakwambia sikupi hata 100. Tena usije
Huyu sasa alikuwa amezimia tena. Haya, hizo hela kajua alikuwa anatoka naye. Jamani, aibu.
Huo mtaa, mtaa wa mzee Gayo. Huo mtaa, mtaa wa mzee Gayo.
Yaani mimi wangu mimi nakupenda sana.
Na mwenyewe nakupenda wewe hujui tu yani.
Mume wangu.
Mke wangu.
Mbona hizo nywele zako hizi?
Eh.
Inabidi ukazinyoe.
Haizi nitaenda kunyoa tu sijali.
Nanyoa vizuri na kuchonga na hivi vindevu ndevu vyako hivi.
Ah. Ah.
Na kupokea handsome boy.
Ni handsome boy au sio mke wangu?
Halafu mume.
Ah.
Mzako mimi sipendi unywe pombe.
Sasa pombe mimi sishaacha sasa kwa mahaba unayonipa haya. Unafikiri kabisa nitaenda kilabuni tena nikanywe pombe?
Unajua kama pombe sio nzuri mume wangu eh?
Ndio hivyo naacha sasa mdogo mdogo.
Maana tutakuwa tunakwamisha maendeleo, alafu natafuta ugonjwa.
Ah. Kweli kabisa.
Pendeza sana.
Nitapata ushauri wako mke wangu, nitaenda kunyoa.
Alafu hivi vipele hivi.
Unaniona mimi mpumbavu?
Nilikwambia.
Kijana, ni hela yangu. Ha?
Karibu hapo.
Sitaki karibu yako. Kijana, ni hela yangu.
Babu, mimi jana nimekufuata kukupa hela yako, sijakukuta, mimi yako nimeshatumia.
Wewe kijana, unanijibu kirahisi hivyo?
Basi sijakukuta jana.
Wewe sikiliza wewe. Sikiliza kijana. Mimi mwenyewe muuni wa zamani naona unanizingua. Bala yangu. Mimi nataka yangu. Mimi nataka yangu.
Mimi mzee lako sina.
Sikiliza, mimi nataka yangu. Nisikiliza. Wewe achana na mimi, sikiliza.
Mimi babu
Yaani mimi nasemaje? Mimi nataka hela yangu.
mimi sina hela.
Hapa sielewi nataka hela yangu. Sikiliza. Sikiliza. Mimi mwenyewe muuni wa kitambo kisha nisikiliza.
Mimi sina hela babu.
Mimi nataka hela tu hapa sielewi. Wewe huwezi kuja nyumbani uchukue hela yangu mimi uchukue kirahisi hivi. Mimi nataka hela yangu. Wewe atoka mbali tena tu sikiliza, hata kunizingua hata kidogo. Mimi nataka hela tu. Yaani hapa sielewi. Hapa mimi nataka hela tu. Unasikia? Ni hela yangu.
Mzee mimi sina hela.
Ni hela yangu, nishakwambia ni hela yangu.
Mimi sina hela.
Mimi mwenyewe muone za sikiliza. Mimi mwenyewe hapa sielewi chochote. Mimi yangu kijana, yaani sikiliza leo lako langu, yaani hapa sielewi chochote.
Mzee, tafadhali basi.
Sikiliza.
Tafadhali mzee.
Huyu anataka kuzingua mimi.
Mzee, taratibu basi. Shida nini kwani? Panga hilo mzee wangu tafadhali. Shida nini kwani mzawa? Eh?
Unajua huyu kijana
Ah mzee ah.
Basi basi basi. Sikiliza basi, shida nini mzee wangu? Niambie nielekeze vizuri. Tulia mzawa, tulia.
namdai 10,000 yangu. Nije 10,000 yangu niondoke wewe.
Una shilingi 10,000 mzee?
Anadai ndio.
Okay, sawa. Basi sawa.
Sio siasa, mimi nataka hela.
Sawa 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 basi na chonde chonde tulia, tulia basi mzee. Shida yako si 10,000?
Sio shida yangu, hela yangu.
Sawa. Sawa. Hii hapa. Basi mzee nakuomba uende.
Wewe dogo.
Basi mzee wangu, hela yako ushapewa.
Wewe acha kuzingua mwana.
Mzee basi basi.
Jiangalie.
Mzee wangu.
Ushapewa hela yako, mbona maneno yanakuwa mengi?
Wewe.
Shemu, asante.
Wazee wengine jau hawa.
Bana, poleni kwa haya matatizo yaliyowakuta.
Ah, wewe acha tu ndugu yangu, tupo yani.
Okay, shemeji pole. Sawa.
Asante.
Shemeji, mimi na shida na mume wako. Ndio kilichonileta hapa nyumbani. Nikazungumze naye.
Lakini mwende mbali.
Hapana, dakika mbili tu pale.
Haya.
Okay, sawa, tukazungumze kidogo.
Sawa.
Nimekuja kwako na matatizo rafiki yangu. Mimi nimeachana na shemeji yako.
Ah, shemeji yangu le Sharon.
Ndio. Sasa cha ajabu sasa, nilivyomtimua kamia kwa jirani.
Kuna kwa jirani unapokaa hapa na hapa, si ndio?
Yaani mlango wangu mimi na wa kwake vinatazamana hivi.
Napajua pale kwako.
Sasa yule mwanamke kamia pale. Sasa ndugu yangu, shida iko hapa. Sasa hivi ninachokipata pale sasa hivi. Wewe acha tu. Sasa hivi ananitambia kinoma.
Kazi ya.
Yeye na huyo bwana wake ambaye anaishi naye sasa hivi.
Sasa kama anakutambia mbona swala dogo hilo? Wewe
Sasa nimekuja kwako ngao unisaidie rafiki yangu, nifanye nini?
hapa msaada umepata. Mimi sikiliza hapa, mimi nina mtaalamu wangu mmoja. Anaweza akasolve kila kitu.
Mtaalamu? Kweli?
Ndio. Kwa hivyo tunaweza tukaenda ukamuuliza jambo lako, akafanya manuva, mambo yote akaisha.
Wewe unahisi atanisaidia kweli?
So nahisi na anakusaidia kabisa, utapona kila kitu na utamkomesha mume wake.
Ase, kwa jinsi napata tabu pale? Ase hapana. Mimi niko tayari tuenzetu.
Hata sawa. Kiongo.
Ah, mume wangu.
Naelekea mara moja nawe kurudi.
Haya.
Shemeji, asante kwa ruhusa yako shemeji.
Sawa Shem, karibu.
Aya, asante sana.
Huo mtaa, mtaa wa mzee Gayo.
Mzee.
Huo mtaa, mtaa wa mzee Gayo. Huo mtaa una usela, mtaa wa mzee Gayo. Huo mtaa una uzinzi, mtaa wa mzee Gayo.
Ushafika usiogope. Anko mtaalamu atanisaidia kweli mwanangu?
Lazima akusaidie, mimi namjua, lazima akusaidie.
Karibu. Karibuni.
Karibuni. Karibuni. Karibuni. Karibuni. Msiogope. Msiogope. Okay. Kaeni chini. Kaa chini. Kaa chini. Ah. Tulieni. Tulieni. Kijana. Kijana, unasumbuliwa na mapenzi. Aviona wako anakusumbua. Alikudanganya kuwa na mimba ukamtimua. Jirani yako akasema, ukasema cha nini? Jirani yako akasema nitakipata lini? Akamtia ndani. Kweli au sio kweli?
Huo mtaa wa mzee Gayo huo. Eh? Huo mtaa wa mzee Gayo huo. Huo mtaa wa mzee Gayo huo. Huo mtaa una usela, mtaa wa mzee Gayo. Huo mtaa una uzinzi, mtaa wa mzee Gayo. Huo mtaa viji mambo bala, kila kukicha matatizo kala. Huo mtaa ni kisanga bala, utulivu umeenda likizo hatari. Mzee Gayo dimbani kukinukisha. Oh, muone paka na boa yananatisha hatari. Huo mtaa ni vibweka bala, kusha mapenzi